Top Story bwana amesimamia Moni wa Central Zone, na kuna vingi sana ambavyo vipo kutoka kwa Moni. Unafahamu vile ambavyo anawa inspire vijana wengi sana kutoka downtown, kutoka Tanzania na hata nje ya Tanzania pia, kutokana na mazingira ambayo Moni ametokea. Ametoka majengo sokoni pale, ukigeuka hivi watu mbeba junia la viazi, ukigeuka hivi watu mbeba ndizi, ukigeuka hivi mara sijui maza nini, na anasemaga kabisa wazazi wametulea kwa kuuza Sasa shikilia hapo hapo wewe baba yako sija anauza baga, afu shule utaki.
Gongo.
Moni yule pale yuko zake na degree na mziki kama hivi anatuletea bwana. Yuko na new joint linaitwa Kolezwa. Hivi KP ushawahi kukolezwa wewe?
Not yet.
Okay sawa. Umeshawahi kukoleza moto?
Aya, kukoleza moto ya moto.
Kukoleza fegi?
Shakoleza hatari.
Noma kabisa.
Mnoma kabisa.
Haya bwana. Moni wa Central Zone bwana, ana goma linaitwa bwana Koleza bwana. Mzee bro unabadilika karibu kila siku. Mwaka 2023 hii kama ndo joint ya kwanza kuja kwetu, na watu walikuwa wamemiss kweli kusikia zile flow kutoka majengo sokoni, kutoka 5 kilomita, watu waendelee kufurahia. Nimemuuliza bwana, lengo la kuja na Kolezwa kwa wakati huu nini hasa ilikuwa lengo, na jamii ulitaka ikipata kitu gani kutoka kwenye Koleza?
So, lengo ni kutoa hit, lengo ni kutoa ngoma ambayo watu watafurahia, kutoa mziki ambao more commercial, umeelewa, kwa ajili ya kuendeleza biashara na kufanya mziki wetu, kwa sababu mwaka 2023 tulikuwa bado hatujatoa ngoma. So hiyo ni choice yetu sisi kama timu nzima, jumlisha na waandaaji na watayarishaji na vitu kama hivyo. That's why unaona imekuja hiyo ngoma.
Yeah, biashara, lakini kuhakikisha kwamba hii bendera inazidi kupepea. Alafu hii hapa kwa mara ya kwanza mwaka 2023 bwana Koleza. So tuendelee kuyakoleza huko, japokuwa Valentine imepita, lakini tuyakoleze ili maisha yazidi kuwa mazuri sana. Ukisikiliza ngoma ya Baraka Da Prince, alimshirikisha, alikuwa by the way alikuwa Timbulo, alimshirikisha Baraka Da Prince, usisahau, akapotezwa. Alipotezwa mbaya. Watu wakaanza hii ngoma ya Baraka Timbulo. Lakini Moni amekuwa na utaratibu huo. Ukisikiliza ile tulianza chini chini chini, kuna ngoma amemshirikisha pia Nikki wa Pili. Nikki wa Pili alianza verse ya kwanza. Ngoma alimshirikisha Mario, Mario ameanza verse ya kwanza. Hii alomshirikisha Lodi pia kampa bwana aanzishe. Nikamwambia hapana bwana brother, hii wagasili ni nini na ina tafsiri gani kwenye muziki wako kumruhusu mtu aanze ile verse ya kwanza afu anakuja kukomesha baada ya yeye kupita? Tafasiri yake hasa ni nini?
For the record, mimi ni mtu ambaye huwaga na confidence sana, especially nikiwa nafanya kazi na wasanii wazuri, wasanii wakubwa ambao wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kumwachia mtu afanye verse ya kwanza kwenye ngoma yangu, na kuanzia kwenye ngoma na Nikki wa Pili alifanya verse ya kwanza, ngoma na Mario alifanya verse ya kwanza, ni na ngoma kadha wa kadha ambazo mtu anaanza verse ya kwanza, lakini ngoma yangu hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza tu kitu kizuri na kutaka kuangalia, umeelewa, utofauti, naweza kusema vitu kama hivyo. So ngoma alianzisha Lord Music, na mimi nikaja nikaendeleza, nikaandika, au sio bwana? Kwa hiyo imekuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikifanya hivyo.
Yes, kujiamini ndo siri kubwa ya kuweza kufanya chochote kile popote pale. Kuna wanangu nakutanaga nao, unakuta kuna watu wana rap, unaomba bro kamata basi waya, mbona kule magetoni una rap sana? Anaanza unajua kifua na nini. Moni bana anakwambia yeye waga hata afanye kazi na nani, kwa sababu anajiamini, sio kumpa ile verse ya kwanza kufungua wala kwake haisumbui, na maisha mengine yanaendelea bana. Dodoma na sehemu nyingi sana bendera inapepea, lakini Dodoma hapa sasa hivi kuna rap, na ukisikiliza rap nyingi au watu wengi wanafanya rap na hip hop, kuna mastyle mengi sana yako ni chachu. Sijui ni kwa sababu raia wanajifunza sana, raia wanasoma sana, au raia wanakaa wanatazama sana wale waliotangulia au ni nini. Moni, wewe ni mtu ambaye umetokea Dodoma, lakini ni brother pia na unafanya rap na hip hop. Hii siri ya radha nyingi sasa hivi kutoka hapa Dodoma kwako kama brother, wewe unafikiri inatokana na nini?
Flavor tofauti tofauti kwenye muziki wa Dodoma, hiyo ni culture. Nafikiri ukianza kuangalia kutoka kina Kaubama, ukisikiza ngoma kama dakika moja, ukisikiza ngoma kama Shigetagwan, umeelewa? Ni culture hiyo, ni culture ya nature ya muziki wa Dodoma. Marapa wanaweza kufuse kwenye beat aina yoyote, so ni hiyo flexibility na uwezo wa kufanya hivyo vitu upo, ndio maana unaona vinafanyika. So yeah, tegemea muziki tofauti, kwa sababu kila siku na create vitu vipya, huwezi kuwa unafanya kwenye beat moja tu miaka nenda rudi, umeelewa? Na hii imekuwa utamaduni. Ukisikiza Sembedona ni tofauti na Usimsahau, ni tofauti na La Moto, umeelewa? Kila muziki una genre yake, una ladha yake.
Yeah, wakati Moni ametoa Sembe Dona bwana, kuna raia watu walisema Moni sasa kashapotea. Anakuja na Sembe Dona. Ni aje? Lakini leo ameweka wazi na amesisitiza kwamba hizi mambo za kubadilika badilika kwenye midundo na maflow ni kacha ya watu wa Dodoma, kawataja wakina Ngoya, akina Dark Master, yeye mwenyewe wakina Dwini, unaona vile ambavyo wanafanya, kina Gifted, kina Aidale, ukiwasikiliza unaona kabisa kuna maradha fulani hivi, na hiyo ni brace ambayo tuko nayo. So mwanetu ambaye unakaza kutoka Dodoma, endelea kukaza mwanangu, kwa sababu uwezo yapo, afu huko taarifa anayo.
Habari wanayo huko, mabendera yanapepea. Brother Moni, sitaki kula time yako mwanangu. Dude tayari limeshadondoka na chupa tumeliona bwana, limetoka. Unyama mkali sana humo ndani. Director Deo ameumiza kweli kweli. Verse ya kwanza mwanetu kaumiza kabisa Lord Music. Goma linapatikana wapi na watu wanawezaje kuendelea kusupport pia muziki mzuri kutoka kwa Moni wa Central Zone?
Yeah man, ngoma inapatikana everywhere, everywhere kwenye kila digital platform, na kama unavyosema video pia tayari imeshatoka, so watu endelee kusupport, au sio bana? Muziki wa Dodoma unaenda to the next level, watu wa support Moni, wa support Dwin, wa support vipaji vyote vinavyotoka Dodoma, kwa sababu it's about that time uendelea kuwakilisha na kupeleka muziki wetu mbali zaidi.
103.3 CFM Dodoma.